Ni kwamba ingawa idara ya upelelezi DCI imesema imemkamata mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu zaidi ya 42 na kutupa miili yao kwenye pipa la taka la Kware, wakidhani wanawajibu wa Kenya, maswali zaidi yanaibuka na yatahitaji idara hiyo kuyajibu kwa kina. Mauaji ya Kware yamewawacha Wakenya na maswali mengi, na ingawa idara ya upelelezi DCI imejaribu kuwapa Wakenya mwanga, kinaya ni kwamba kilichosalia sasa ni giza totoro kuhusu mauaji haya. Haya ni maswali ambayo tutakuwa tukiyafuatilia kwa ukaribu na kuitaka idara ya DCI kuyajibu ili kuondoa kiza hiki.
Witnessed those victims that were collected.
DCI imesema mshukiwa mauaji ni mmoja kwa jina Collins Jomaisu Khalisia. Collins anasemekana kutekeleza mauaji yake ya kwanza kwa kumuua mkewe kwa jina Imelda mwaka 2022. Je, ni vipi familia yake kwa miaka miwili haikuripoti kwa polisi kuhusu kupotea kwake? Kwa kawaida ya upelelezi, anapouliwa mtu ambaye yuko kwenye ndoa, mkewe au mumewe huwa wa kwanza kuulizwa maswali mazito. Je, Collins alifikishwa kwa polisi na kuulizwa maswali? Ikiwa alikamatwa na kuulizwa maswali, iweje polisi hawajatoa ripoti ya taarifa ya kisa hicho cha miaka miwili iliyopita? Swali lingine ambalo linaibuka kutokana na taarifa ya idara ya polisi na hasa idara ya upelelezi DCI ni kuhusu jinsi watu hao 42 waliuliwa. Jamaa huyo anasemekana kuwaua wanawake hao nyumbani kwake hapa Nairobi. Je, alikuwa na majirani? Na iwapo alikuwa na majirani, hakuna yeyote aliyekuwa akiwaona wanawake hao wakiingia kwake na kutoka? Iweje watu 42 waliuliwa bila jirani yeyote kugundua? Ikiwa waliuliwa kwa zaidi ya miaka miwili iliyopita, iweje miili zaidi ya 10 imepatikana kwa wakati mmoja? Je, alikuwa ameificha wapi? Kuhusu eneo ambalo miili hiyo ilipatikana, maswali ni chungu nzima. Swali kubwa ni je, miili ya watu 42 ilitupwa kwenye eneo hilo ambalo linatumiwa na watu wengi usiku na mchana? Na je, hakuna yeyote kwa miaka miwili alimuona mshukiwa huyo akiitupa miili hiyo? Alifikisha vipi miili hiyo hadi eneo la Kware? Na je, alikuwa na usaidizi? Ikiwa alikuwa na usaidizi, iweje ni yeye tu aliyekamatwa na kuhusishwa na mauaji hayo moja kwa moja? Ni vipi maafisa wa polisi wa kituo cha polisi kilichoko mita chache kutoka eneo la mkasa hawakupata ripoti hii? Iweje miili na magunia hayo hayakuoza kwa kipindi hiki chote cha miaka miwili? Iwapo Collins aliwaua watu hao 42, sasa maswali yatazidia idara ya ujasusi NIS. Tukio hili liliepukaje idara hii ambayo imesitisha hata magaidi wa Al-Shabaab kuvamia nchi? Kwa nini miili ilipatikana wiki hii ikielea wala sio kwa kipindi hicho cha miaka miwili? Katika pilikapilika zetu kujaribu kujibu maswali haya, tumetembelea vituo vya polisi katika eneo nzima la Eastlands na hatujafanikiwa kupata taarifa kamili ya watu waliopotea. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Makadara Judith Nyongesa, hakuna yeyote aliyeripotiwa kupotea kutoka mwaka 2020 hadi leo. Kwenye eneo la Kayole, naibu kamanda wa polisi Isaac Mugoya anasema atahitaji muda zaidi kuchunguza iwapo kuna watu waliopotea. Kwenye eneo la Embakasi, kamanda wa polisi Wesley Kimeto hakupatikana kujibu iwapo kuna watu wamepotea, ingawa taarifa zinaonyesha kuna kadhaa waliopotea. Frederick Mwitiriri, NTV, Nairobi. Tutarajia.